Sahii kuna nini?
Visibility hakuna, kuna ukungu mkali sana. Hiyo ni kweli.
Kwa hivyo mwanadada akisema mambo ya climate unaelewa pia.
Sasa angekuwa na invitiwa Europe angesema nini?
Okay, baada ya muda usio mrefu tunampigia huyu mwanadada tusikie wasemaje na tuone kama wataweza kupatana pale, msikilizaji. Okay, tuendelee mbele na patanisho na sasa hivi
Please enter your complete PIN number.
nampigia huyu mwanadada ambaye anaitwa Marceline ili tuweze kusikia yasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo Marceline, naomba ushike simu yetu tuweze kujua nini ilitokea ama hii ni climate gani ilileta tatizo.
Wewe mapenzi yameshazama kwangu mwenzio, sina punge la misitari, sijui kanipendea nini.
Hello Marceline,
Yes.
habari gani?
Ah?
Habari ya leo.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Ehe, Radio Jambo, ehe.
Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
Ati ametuma?
Ametutumia SMS
Ehe.
akituambia mulikosana last year, sijui ni last year ama this year, ni this year February, na ametuuliza kama tunaweza kukutafuta tumsaidie akuombe msamaha ikiwa alikuwa amekosea, na labda mjue mwelekeo itakuwa vipi, ama wewe tayari ulisha move on.
Kwanza nikuulize.
Niulize Marceline,
Mwenye amekupigia anaitwa nani?
mwenye amepiga anaitwa Jack Simiyu,
Hoi.
unamjua?
I don't know him. Oh.
You don't know him?
I don't know him.
Haya, hata yuko hapa kwa line. We, Jack.
Yes, ati hanijui kivipi? Ati hanijui?
Amesema hakujui.
Marceline.
Hii ni sauti yake.
Eh, hiyo ni sauti yake.
Okay, Marceline,
Yes.
ulishamtema huyu jamaa?
I don't want even to hear. Mi hata simjua, chaneni na mimi. Mwambie alikuwa anapiga Radio Jambo, alikuwa anapiga anataka aje. Ananijua mimi.
Aya, nani Jack, unaongeleshwa?
Eh,
Marceline anasema hakujui.
eh.
Sasa wewe umetuletea kesi na hata mwenye wa kunini anasema kujui.
Muulize alikosea aje.
Saongee tu aache kuongea mengi. Sijui mbona anaongea mengi. Hello? Hello? Marceline. Hello? Mambo?
Sinakusikia, sema kenye ulikuwa unataka kusema.
Sasa mbona unasema hunijui na mimi nakujua ni wewe?
Wewe. Tungawaambia ni nini ulinifanyia? Ni nini?
Sasa ni mimi hapa hivi nataka tuongee. Venye unaongea hapa.
Hey.
Okay, Simiyu nani Jack?
Yeah?
Sema kile ulikuwa unataka kusema kwa sababu Marceline amekupatia nafasi uongee.
Mi ile kitu yenye nilikuwa nataka kumwambia, nilikuwa nataka kumwambia kwa yale yenye nilimkosea in case. So nilikuwa napiga simu Radio Jambo wajaribu kutupatanisha juu simu yangu nikipiga huwa haishiki. Ndio kwa maana nikapiga simu Radio Jambo. So kama alikasirika kwa kitu yenye nilifanya, naomba anisamee. Mi namuomba naye.
Okay, Marceline umepokea, umekubali msamaha?
Ya, nimesikia. Kitu yenye naweza kuomba ufanye hivi, mwambie aende kwa simu yenye alichukua, aliniacha nikilipa deni. I cleared it off, nilimaliza kuilipa, so aende settings, Uninstall hiyo app ya kulipa hiyo nini, then they clear my name Safaricom house, and I don't know him, I don't want to hear from him. Thank you kwa hiyo, mi nilishakusamea. I just move on with my life. I don't want to hear from him.
Okay, haya. Kwa hivyo umesikia nani? Umesikia Jack, eh?
Yeah.
Kuna simu sijui ulikuwa sijui hujalipia ama nini hiyo, na amesema uende uweke sijui ni hapo mlikuwa umechukua nayo na deni ama ilikuwaje?
Yeah.
Ilikuwa simu ya Safaricom ya lipa mdogo mdogo. I paid it off nikamaliza this month. I guess, yeah, this month.
Oh, hii alipa mdogo.
Last month, at the end of this month, last week. So I did it, so nikaambiwa aende kwa app ya, aende kwa settings, I reset that SIM and then itanirudishia message inaonyesha amesha reset.
Hakuna anything yoyote.
Okay, Jack utafanya hivyo?
Okay, ni kwa vile yani simu yangu hakuwa anashika, lakini angeniambia hivyo hii shida hata ingekuwa. Lakini ni sawa, nimeshukuru.
Okay, kwa hivyo Marceline, mambo ya kurudiana nayo umesema no.
Yeah. Oi.
Ghost tulia bada, Ghost tulia, tulia Ghost.
Hapana, hapana Gidi.
Ngoja Marceline aongee, tulia, tulia tu kidogo tu Ghost, kidogo tu. Marceline unasemaje?
Do you know what? I don't even want to talk. It's only God who knows. Hey. Oh my goodness.
Unasema it's only God who knows. Yani hauwezi kurudiana na Jack.
Hata mi sijui kama exist. There is nothing which existed between me and him.
Ay.
There's nothing?
Oh, that existed between me and him. So
Oh, hamkuwa na uhusiano wowote na hii mambo ya
I don't know, sijui.
You are never in a relationship.
Achani na mimi kabisa, wallahi for real. I don't know.
But anatua
Oh, okay. Jack.
And he even your jump was saying that he wants to apologize to me for what he did to me.
Naam.
Does he know how much I've suffered because of him? It's okay, but I don't have anything to do with
Ngoja tu kidogo Ghost, kidogo tu. Nani aongee?
I thank God because I've been praying for him. At least I call, I reset hiyo kitu iniondoke hiyo nini, hiyo simu. But now vile amecall Radio Jambo, it's openly, actually, it's good. Amenisaidia aende kwa hiyo app, aende settings, and install, aende settings, I reset that phone so that it can become new. I make sure I may uninstall that app which I used to be paying. Lipa mdogo mdogo, yeah. That's
Kwa hivyo hiyo tu ndio unataka kutoka kwake, hakuna kicho kingine tena.
hiyo tu ndo nataka. That's the only thing that I want.
no, but
Only that. Yeah. At least nimelipa.
Marceline,
So nimelipa, but I don't have any.
Lakini Marceline, what ye alituambia wewe mlikuwa wapenzi na the reason ulikataa kuja Nairobi ati climate ya Nairobi is not favorable to you.
Oh my goodness. At least it is loud and it's loud and clear everywhere. At least Kenya mzima wanasikia, maybe his brothers, whatever they are hearing. I guess hearing, I hope so. Yani, I don't want even to talk to this guy. Why is he lying?
Kwa hivyo haikuwa mambo.
First of all, he has lied to you that we've been in a relationship, a serious relationship. That's the first thing that he has done. The second thing, he hasn't told you guys that what made us break or what did he do so that I don't pick his call, I don't do anything. I don't want to do anything with him. Yeah. You know what?
Okay.
I don't want to talk much, but anyway, at least amenisaidia a reset to hiyo simu iniondokee hiyo for real. That's the thing that I just wanted.
Haya. Haya bwana Jack.
Eh?
Mwanadada ameshikilia kwamba yeye tayari ame move on na hata pia anakana kama mlikuwa in a relationship. Kwa hivyo labda ujumbe wa mwisho ambao ungependa kusema ama kumwambia?
Now, he has done it. He has done a very bad thing because even me, I'm getting worried.
And my birthday is December, so I don't know. Mwambie asifanye ikuwe issue tena.
Oh, you're getting married in December, Marceline.
Yeah.
Wow, congratulations.
Okay, thank you.
Oh, okay. Kwa hivyo wewe tayari
So sijui, I don't know if kama the one who is mwenye I'm going to get married to is listening to this station. Well, I don't know what to do.
Usiwe na wasiwasi ikiwa nakupenda, haya atachukua ni kama mambo ya zamani. Kwa hivyo sidhani kama inaweza kuwa ni tatizo.
So tell Jack to stop disturbing me. At least what the favor that he will do to me, I receive that phone so that I can.
Haya, Jack, maneno ya mwisho tayari mwanadada shamwaga mtama. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema kabla nikuchezee ngoma ya Bob Marley.
Okay,
Okay, ni sawa. Kitu hata yenye pia mimi nilikuwa nataka kumwambia yeye, lakini ye nilimwambia kuja Nairobi wakati ule, lakini hata mimi we nimeshaoa, niko na mke.
Ah.
Sasa nilikuwa nataka tu kumwomba msamaha.
Yale yenye nimemfanyia.
Ai. Ai, Jack.
Yep.
Ushaoa.
Pia mimi nimeshaoa, niko na mke.
Si eti kwamba unasema ndio asikie wivu.
Hapana.
Na kwa nini umeleta patanisho? Mimi nilikuwa najua kwamba mnataka kurudiana.
So nilikuwa nataka turudiane in case, lakini kwa vile ameshasema ameoleka, pia mimi niko na mtu.
Ama umeamua kuoa saa hii?
So pia mimi nimeamua.
Umeamua kuoa saa hii?
Nimeoa, niko na bibi ndo huyu.
Oh my goodness. Haya, Marceline.
No.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia patanisho?
What I just wanted to say is for him to hear it's just aende reset your SIM.
Aende reset hiyo simu.
That's the only thing. That's the only thing that's just giving me headache. And I said, yeah, so that Safaricom will just send me a message, it is done. And then ajisaidie na hiyo simu, ajisaidie na hayo.
Okay. Hiyo tayari ulikuwa ushasema na nafikiri kwamba Jack tayari ashajua cha kufanya. Kwa hivyo Jack, utafuatilia hiyo kesi eh? Unasema kweli ushaoa, basi wewe pia nakutakia kila la heri eh?
Okay, sawa sawa.
Na Marceline, wewe naye nakutakia kila la heri katika harusi yako ya Disemba eh?
Okay, thank you very much.
Okay, asanteni sana na muwe na siku njema.
Aya, sawa sawa.
Okay. We hey. Sasa inakuwa namna gani? Jack sidhani kama ameoa. Jack was just try.
Jack is a single man.
Ameamua tu kuoa saa hii.
Hii inaitwa equalization.
Ilikuwa ni ma feelings, amecatch. Sasa akaamua wacha hata mimi nioe. Unasema unaoa December. I'm getting married right now. Niambia mimi niko na bibi na watoto. Anyway, ni mambo ya mapenzi, mambo ya mapenzi. Nafikiri kwamba alikuwa anampenda sana huyu mwanadada, na huyu mwanadada ni kama yeye ako na maono mengine tofauti, na kuna mambo ambayo labda alikosania ambapo labda hajaweza kutueleza vizuri. Huyu ndugu anasema alimwambia aje Nairobi, akalia mambo ya climate, lakini hiyo nafikiri kwamba ilikuwa ni mambo ya excuse. Kwa hivyo baada ya muda usio mrefu tutakuwa nafungua laini za simu ili uweze kuchangia changia kidogo kuhusu hiyo patanisho. Nilikuwa nimesema kwamba namchezea ngoma ya Bob Marley.
Kumbuka mtazamaji, kama unaniangalia hapa hivi, mimi ni mtoto Lumuchele from Kakamega Chimoi Kwambu. Na unaweza nisupport kidogo, kuna namba yangu hapo hivyo, unaweza cheza na M-Pesa kidogo. Na hata sisi kama tunafanyanga hizi vitu, sisi bado hatujaomoka, sisi bado mfuko wetu iko chini, shetani amekaa kwa mlango. Na kufukuza huyo shetani mwenye amekaa kwa mlango atoke, ni kucheza na hiyo namba, ni kucheza na M-Pesa pale, kwa hiyo namba yenye unaangalia kwa screen pale, unaweza cheza na hiyo juu si tuko na talent but hatuna mtu wa kutusupport. Unaweza tusupport kidogo juu sisi ni wasanii. Kama mi ni mwimbaji, mi ni comedian, mi naweza fanya kitu kama bongo movie, vitu kama hizo. Kwaheri.
Mapenzi naimba mapenzi, mapenzi hayana kinga, naweza ukajikuta umependa hata Asiyependeka mpenzi, nikipendwa hacha nipende, pia nitakupenda. Kuna wale wanasema mwenzio nina bonge la hela, kuna wale wanasema mwenzio nina bonge la mistari. Mistari siyo zangu, ni Mungu aliyenipa.